Walladhi amara biqatli al-Husaini, aliamrisha Husaini akauliwe, Ubaidillah bin Ziyad ndiye aliamrisha. Walakin lam yalbas hadha an qutila, na yeye hakuchukua muda mrefu, alikuja akauliwa, alipelekwa. Qatalahu al-Mukhtar ibn Abi Ubaid, alimuua mtu mmoja anaitwa Mukhtar ibn Abi Ubaid intiqama lil-Husayn, kwa ajili ya nini? Kumwadhibu kwa ajili ya yeye kumuua Hussein. Huyu bwana alimuua kwa ajili huyu alimuua Hussein, wanamwadhibu. Wakana al-Mukhtar, na alikuwa huyu Mukhtar mimman khadhala Muslim ibn Aqil, alikuwa ni katika wale waliomwacha Muslim ibn Aqil. Ndio wale wakati Muslim ibn Aqil akiwa na kundi la watu wengi, inafika mahala mpaka anabakia na watu 30. Inafika mahala Muslim bin Aqil mpaka wakaondoka watu wote, mbinu iliyokuwa imetengenezwa. Huyu huyu siku ya masiku akaona hamna huyu bwana ilikuwa ni sababu ya kuuliwa nani? Al-Hussein. Hamna, kuna jambo likakaa huku, siku ya siku naye akamaliza. Pamoja na kuwa alimtosa Hussein siku hiyo, alimtosa Hussein siku hiyo. Fakana alhalu binisbati li ahli al-Kufa, ikawa hali kuhusu watu wa Kufa, annahum aradu an yantaqimu min anfusihim, wakataka kuadhibiana wao kwa wao. Waswahili wanasema kimeumana. Liannahum awalan, jambo la kwanza kabisa watu wa Kufa, khadhalu Muslim ibn Aqil, walimtosa na kumwacha mwenyewe na kumwepuka Muslim ibn Aqil, mjumbe wa Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, hatta kutila, walimtosa mpaka akauliwa. Walam yataharrak minhum ahad, hakuna hata mtu aliyejitikisa wakati anauliwa Hussein, wote waliridhia. Wathania ya pili, lama kharaja al-Hussein, alipotoka Hussein, lam yudafi ahadun minhum, hakuna yoyote aliyemtetea na kumlinda katika watu wa Kufa, anhu illa ma kana min al-Hurr bin Yazid at-Tamimi wa man ma'ahu, illa Hurr bin Yazid na wale watu 30 walisema sisi tunakwenda kwa Hussein, basi sisi tunaungana na Hussein, kama ni kufa tufie huko na Hussein. Ama ahlul Kufa, ama watu wa Kufa, fa innahum khadhaluhu bal watu wa Kufa khadhaluhum, walimtosa, bal waqataluhu, bali na wakamuua watu wa Kufa. Walidhalika najiduhum, hivyo ndugu zangu, hawa watu wa Kufa tunawakuta wao, chukua nukta hii. Walidhalika najiduhum yadribuna sudurahum, tunawakuta wao wanajipiga vifua wao, wanapiga vifua watu wa Kufa. Wayafaluna ma yafaluna litakfiri an tilka alkhati'ati, wanajipiga vifua, wengine wanachukua mapanga, wengine wanajikata, wengine wanajiparua. Siku ya nini? Siku ya Ashura. Na wanafanya wanayoyafanya litakfiri an tilka alkhati'ati, kwa ajili ya kutaka kusamehewa, wafute yale makosa waliyofanya, wanajuta allati irtakabaha, makosa walioyafanya na madhambi walioyafanya abauhum, baba zao, kama yazumuna, kama wanavyodai. Ndio unakuta mtu ndugu yangu mpaka damu inaruka na upanga, na mtu akifa pale anasema nimekufa shahidi. Anna la jihad, wapi wewe una ushahidi wa namna hii? Huyu nafsi abadan, wewe umeasirika. Kuonyesha watu hao wakufa ndio waliomuua Al-Hussein. Angalia wanachokifanya sasa hivi, angalia kwenye matelevisheni mtihani kubwa, kwenye mitandao ya kijamii. An Umara Jia birasi Ubaidillah bin Ziyad, kilipokuja kichwa cha Ubaidillah bin Ziyad wa ashabihi, nuzidat ay suffat, kiliwekwa kilihifadhiwa fi masjid, katika msikiti, fi rahba, unaoitwa Rahba. Yaqul huyu Amar ibn nani? Umar ibn Umairi, fantahaitu ilayhim, nikaenda mpaka waliko wao. Wahum yaqulun, na watu wakisema kad jaat, kad jaat, hakika amekuja, hakika amekuja, kimekuja, lakini dhamiri ya kike, kimekuja, kimekuja. Fa idha hayyat, nikamuona punde ghafla, nikaliona joka. Umar anahadithia, kad jaat tatakhallalu ruusa, anapepetua, yani ile anapangua vichwa, anajipenyeza kwenye vichwa vya watu. Hatta dakhalat fi min kharayhi Ubaidillah bin Ziyad, mpaka akaingia kwenye pua za Ubaidillah bin Ziyad aliyesema Hussein auliwe. Famakathat hunaina, ili joka likakaa huko ndani kwa kitambo. Thumma kharajat, kisha likatoka. Fadhahabat, likaondoka. Hatta taghayabat, mpaka likapotea. Thumma qalu, kisha wale watu wa Kufa wakasema kad jaat, kad jaat, hakika amekuja, hakika amekuja. Fafa'alat dhalika marratayn au thalatha, wakasema hivyo mara mbili au mara tatu. Na hadithi hii akhrajahu Tirmidhi fi al-Jami, kitabu al-Manaqib, babu manaqib al-Hasan wal Husayn, mlango unaozungumzia sifa za Hasan na Husayn, hadithi ya 3780. Wakala Tirmidhi hadha hadithun hasan sahih. Hapa Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha wewe uliofanya hivi ni kama salamu anatuma na watu waone kwamba Ubaidillah bin Ziyad alifanya kitu kibaya, hakikuwa kitu kizuri cha kiungwana. Wa hadha intiqamu min Allah tabaraka wa taala, na hii ni adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min hadha ar-rajul alladhi sahama musahamatan kabira, kwa huyu mtu ambaye alikuwa na usaidizi mkubwa na ushiriki mkubwa fi qatl al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhu tabaraka wa taala, ambaye alikuwa na mchango mkubwa katika kuuliwa Hussein, Ubaidillah bin Ziyad. An Abi Raja al-Utaridi qala, Abi Raja al-Utaridi yasema la tasubbu Aliya, msimtukane Ali, wala ahla hadha albayt, wala watu wa nyumbani kwa Ali, ahla bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna jaran lana min bal Hujaimi, jirani yetu huyu anatoka katika kabila la Bani Hujaimi, kabila miongoni mwa kabila za Kiarabu. Qala, sema huyu ambaye alitoka kule anasema hivi, alam tarau ila hadha alfasiq, huyu jamaa asemaje? Maneno mabaya sana. Asema alam tarau ila hadha alfasiq, hivi hamuoni huyu fasik? Akimaanisha fasiki nani? Al-Husayn ibn Ali. Hasha lillahi, Husayn si fasik, Husayn ni sahaba, yani mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika saida shababa vijana wa peponi. Huyu maneno machafu anayesema, sikiliza, lakini maneno haya machafu yalikuja kumgharimu ndugu zangu. Alam tarau ila hadha alfasiq al-Husayn ibn Ali katalahu Allah, yani Mwenyezi Mungu amlaani. Kaifa Husayn alaaniwa? Na abadan. Aliposema maneno haya, unajua nini kilitokezea? Maneno machafu. Huyu kauliwa, alafu bado unatoa maneno machafu, unamuita fasik, sahaba wa Mtume. Na sisi tunasema masahaba wote ni waadilifu, na Husaini katika masahaba pia mwadilifu. Faramahu Allah, Mwenyezi Mungu akamrushia bikaukabaini, nyota wawili au viwingu viwili vyeupe, fi aini, katika macho yake. Huyu jamaa alisema maneno haya, fatamasa Allahu basara, Mwenyezi Mungu akafuta yale macho yake, akawa kipofu kwa kusema maneno haya machafu dhidi ya Husaini, akawa kipofu haoni mpaka akafa kipofu. Ndugu zangu, tutahadhari sana tunapowatukana masahaba.
Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema la tasubbu ashabi, usiwatukane masahaba zangu. Watu wasifanye mchezo na kumtukana sahaba, hata kama itapita miaka mingapi. Wallahi msikasubutu mtu kumtukana sahaba. Hakika unaweza kupata na ukapata mengine adhabu za humu humu duniani, au Allah akakufedhehesha hapa hapa duniani. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walisuhubiana na Mtume. Vipi wewe iwe ni halali kuwatukana? Abada, la yajuz.